Uko sawa?
Niko sawa.
Ah, naomba usinielewe vibaya. Mimi natamani sana tuweze kuishi kama ndugu, marafiki, lakini sijui ni kwa nini muda mwingi unakuwa unanitenga. Unaweza ukaniambia ni kwa nini?
Wala tu usijali Twizy. Mimi mbona niko sawa? Na hivi ndo nilivyo.
Nafurahi sana nikikuona hapa nyumbani. At least sasa hivi naweza nikatabasamu. Lakini natamani niweze kuwa karibu sana na wewe kama utaniruhusu. Utanipa hiyo nafasi?
Usijali Twizy. Utakuwa karibu na mimi sawa. Lakini kumbuka mimi sio mtu wako.
Sawa, tuachane na hayo kwanza. Nimekuwa nikimsikia mama anazungumzia deni. Deni gani? Maana ni kama vile kuna kitu ananificha.
Twizy, unajua vitu vingine ni personal. Kwa hiyo haina haja ya kujua.
Ungeniambia pengine ningeweza kutia nguvu ukapata msaada, au kama naweza kufanya mimi mwenyewe ningefanya. Kwa basi rafiki yangu.
Usijali besti. Nitakuwa nakwambia kila kitu ambacho unahitaji kujua. Lakini kuhusiana na hili swala naomba tuliache. Sawa rafiki?
Sawa. Basi mimi ngoja nirudi chumbani.
Oh, basi sawa.
Nipe hata muda nikueleze vile umezama moyoni mwangu. Mapenzi, mapenzi.
Mai mwanangu, mamako nakupenda sana. Najua umenikatia tamaa na kufikiria mambo mengi sana, ila sasa wakati umefika, nitakupambania mwanangu, nitasimama na wewe mwanangu, nitahakikisha utapata yote yanastahili katika maisha yako, hata kama unanichukia, ila lazima nihakikishe kabla ya uhai wangu haujatoweka utakuwa na maisha mazuri tu.
Mapenzi, mapenzi.
Oh, Mungu msaidie binti yangu huko huko alipo awe salama.
Lisa mwanangu,
Be mama.
asante sana. At least sasa hivi naanza kuona tabasamu la Twizy.
Mama, najua ulinikabidhi jukumu la kumwangalia Twizy, lakini ndani ya hilo jukumu limejitokeza jukumu jingine, na ndio maana kwa upande wangu imekuwa rahisi sana kuifanya hii kazi.
Lisa mwanangu, kwa hiyo unamaanisha ushampenda Twizy?
Mama, kuna nguo chafu nikufulie?
Nilikuwa nakuuliza habari za Twizy. Hawa upo tayari kuongea sasa hivi?
Mama, siwezi kuongelea hizo habari kwa sasa hivi. Ngoja tukamilishe kwanza hili jukumu, zeni mambo mengine yataendelea.
Haya Lisa mwanangu, mimi kwangu alikuwa ni hayo tu. Nafurahi sana kwa mwana Twizy sasa hivi anatabasamu. At least mimi najisikia faraja mwanangu.
Sawa mama, usijali, hilo ni jukumu langu. Pia nitamfanya aende mbali zaidi, atatabasamu muda wote, atakuwa na faraja na hatakuwa mtu wa mawazo.
Hayo maneno napenda kusikia mwanangu. Sasa nilikuta tuongelee hapa nje, sikutaka mtu yote asikie ndani. Sasa wacha nirudi ndani basi.
Sawa mama, hamna shida. Mimi ngoja hapa nipunge punge upepo, nitakuja ndani.
Mwanangu, shukrani.
Ee Mungu wangu, kama nimeweza kufanikiwa kuuteka moyo wa mama, naamini Twizy hawezi kunishinda. Ee Mungu, naomba unipe ujasiri katika hili, kwa sababu moyo wangu tayari ushampenda Twizy.
Moyo unadunda, moyo unadunda, moyo unadunda, naamini bado upo. Moyo unadunda, unadunda kadana dana. Moyo unadunda, moyo unadunda, moyo unadunda, naamini bado upo. Moyo unadunda, unadunda kadana dana. Unaishi bado.
Pole sana bro kwa hayo unayopitia. Najua kuwa unapitia katika wakati mgumu sana, lakini hiyo hali yako unayopitia haikuathiri wewe peke yako, inaathiri mpaka biashara zetu.
Shadow, naelewa. Na mpaka sasa hivi sijapata namna nzuri ya kuweza kutoka kwenye hii hali. Najaribu kupambana niweze kuwa sawa, lakini imekuwa ngumu kidogo. Si unajua ukifiwa na mtu ambaye ulimzoea, ulikuwa unaishi naye, unalala naye, unashinda naye. Lakini hata hivyo nategemea nitakuwa sawa hivi karibuni.
Nakuelewa sana bro, najua kuwa ulikuwa umemzoea sana shemeji, lakini hiyo yote ni mipango ya Mungu. Lakini tuachane na hayo. Unajua nimekuja hapa kwa ajili ya masuala ya biashara.
Kuna nini tena? Au TRA washaanza kusumbua tena?
Hapana, sio masuala ya TRA. Kwa sasa biashara inazidi kuzorota. Alafu kama unavyofahamu, mimi sijawa mzoefu kiasi hiko. Kwa hiyo kuna baadhi ya machimbo mimi nashindwa kuyafahamu, kuna baadhi ya maeneo nashindwa kufika.
Hiyo ni changamoto kubwa sana. Samahani, fanya hivi. Wasiliana na James.
James anafahamu machimbo mengi sana, na kwa sababu nafahamu pale ofisini nguo nyingi ambazo zinatoka ni t-shirt, basi aweze kukusaidia uweze kupata pisi hata 500.
Basi sawa bro, mimi nitafanya hivyo na matokeo nitakayopata nitakuletea majibu.
Sawa Shadow, nadhani kama unavyoniona nishaanza kuimarika. Nitakuja kukupa nguvu hivi karibuni.
Mungu akufanyie wepesi sana bro, uzidi kuwa imara.
Nawe pia Mungu akusimamie biashara iweze kwenda sawa. Ndio maisha yetu haya.
Sawa basi, bila kuchelewa, ngoja niende nikashughulikie hilo jambo.
Haya, kazi njema.
Sawa sawa bro, basi ngoja niende.
Najua unampenda yule, ila moyo wangu unapenda wewe. Nipe hata muda nikueleze vile umezama.
Mai, usiniogope. Haya ndo maisha yangu baada ya kumpoteza Sandra. Na hii hali sasa hivi imekuwa nafuu baada ya kuja hapa nyumbani.
Pole Twizy, unateseka sana. Nitajaribu kupambana ili uweze kuwa sawa, maana hata mamako anaumia kupitia hii hali ambayo unayo sasa hivi.
Kama ukifanya hivyo utakuwa umesaidia sana maisha yangu.
Usijali Twizy, mimi ni rafiki yako wa karibu sana kwa sasa hivi. Kwa nitapambana kivyovyote vile, lazima uwe sawa. Sawa rafiki? Mimi ni rafiki yako wa karibu sana, si ndio? Kwa hiyo nitapambana kivyovyote ili uwe sawa. Sio siri hata mimi naumia nikikuona kwenye hali hii.
Asante.
Si umefurahi kuwa karibu yako sasa hivi? Cheka basi.
Naweza nikaa.
Sawa. Niko hapa lakini.
Mapenzi.
Ewe Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi, naomba unisaidie binti yangu Mai. Sijui huko alipo anapitia nini. Mama yake hali yangu ndio kama hivi, sina cha kumsaidia. Ndio maana nakuomba we Mungu, msaidie binti yangu kwenye ugumu, basi pafanye pawe kwepesi. Chochote atakachokishika hakikisha inakwenda sawa. Mungu ulisema wazazi tukiwaombea watoto basi inakuwa rahisi. Msaidie binti yangu, anahitaji uhuru wake, anatakiwa kuwa huru kama watu wengine. Haya maradhi ulionipa najua una maana kwako.
Mapenzi, mapenzi,
Zuia kama vile kuna ugomvi.
Oh, ugomvi? Wala hamna ugomvi. Nahitaji kujua ni kitu kimoja tu. Humo humu ndani kwa sababu ya hiyo milioni 20 au unamtaka Twizy?
Hizo sio shida zako. Wewe unataka kujua ili iweje? Ndio kilichokufanya unisimamishe hapa kati mimi na haraka zangu?
Na kuuliza tena. Upo humu ndani kwa sababu ya milioni 20 au unamtaka Twizy?
By the way, nipo hapa kwa ajili ya hiyo milioni 20 na namtaka Twizy pia. Unatakaje?
Oh, kumbe. Sasa nisikilize nikwambie wewe ndio hiki. Twizy ni wa kwangu mimi. Na hii vita uloianzisha ujue utaimalizaje?
Unajua nini Lisa? Nakuonea huruma sana. Unajituma sana kwa Twizy alafu hata kufikiria.
Unanionea huruma mimi au nikuonea huruma wewe ambaye una dhiki, una shida? Ndio maana umekuja hapa ili usaidiwe hiyo milioni 20. Wewe ndo nakuonea huruma, huna akili. Ni binti ambaye usiojitambua. Wewe mbona ni binti mzuri sana. Uko barabarani kuna wanaume wengi sana. Unauza utu wako kwa sababu ya milioni 20. Sasa usichokijua, Twizy ni wa kwangu mimi. Upende, usipende, utake, usitake. Hapa ndo kashafika.
Labda nikwambie kitu. Haya maneno ambayo unaniongelesha mimi hapa, ungeenda kuongea na huyo mama ambaye unataka kumuita mama mkwe wako mtarajiwa, na huyo mume wako ambaye unahitaji kumuita mumeo. Sikia nikwambie Lisa, sina muda wa kupoteza. Fanya mambo yako nifanye mambo yangu. Play part yako kwa Twizy, nita play part yangu kwa Twizy. Maamuzi yapo kwake.
Oh, kumbe. Kumbe watoto wa maskini mna jeuri, mna midomo afu hamna lolote.
Haswa.
We, Mimi naongea unaondoka.
Niache bwana wewe. Wewe vipi?
Mapenzi.
Shikamoo mama.
Marahaba za asubuhi.
Salama mama.
Hai. Bado hujaondoka?
Amna, nilikuwa nasalimiana na Lisa.
Sawa, twende.
Mapenzi, mapenzi yanauma.
Unaniogopa? Mbona sasa unajaribu kuniepuka?
Hapana. Nataka nitazame vizuri kule.
Mai, umenikatia tamaa?
Siwezi kukuahidi kitu ambacho moyo wangu hakiwezi kufanya Twizy. Ila naweza kukuahidi kuwa nitakuwa hapa.
Unajua tangia umekuja hapa nimekuwa nikijisikia furaha na amani sana. Lakini huwa nakata tamaa nikiona unajaribu kuniepuka kila siku.
Amna bana Twizy. Mimi mbona sikuepuki? Wewe tu unawaza vibaya.
Nafahamu kama unaweza kuwa unafikiria vitu vingi sana, lakini kama kuna namna yote ambayo unaweza kunishirikisha, naweza nikajaribu kutoa msaada.
Sihitaji uweze kwenda mbali.
Usijali, mimi niko hapa kwa ajili yako. Kama kuna kitu chochote ambacho unahitaji msaada wako, sitosita kukwambia, kwa sababu kwanza napenda kukuona ukiwa na amani. Mimi ni jukumu langu kuhakikisha unakuwa sawa.
Naweza kushika mkono?
Eh?
Naweza kushika mkono? Basi sawa, tutazame hiyo movie.
Ah, sawa.
Nami ni wewe ndiye good time, tukiwa wawili yatesa yangu akili, nimekuzoea wewe, umeniacha mwenyewe, jitokeze wakuone, na maradhi niponye, kidonda changu kipone, moyo wangu utulie, jitokeze wakuone, na maradhi nipone, kidonda changu kipone.
Mai, Mai binti yangu, nakuombea uwe salama. Na sasa nikikuona nitasema kila kitu kuhusu maisha yako, wapi ulipozaliwa na mzazi wako halali ni nani. Naomba unisamehe, najua utanipenda Mai, ila wakati umeshawadia wa kujijua wewe ni nani.